Nakupa mfano mwingine mzuri kabisa ili ujue kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya afya ya damu ya mama na mtoto aliyezaliwa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula unachokula wewe mama kabla hujabeba mimba, wakati wa ujauzito na baada ya ujauzito.
Ndiyo.
Mama mmoja ambaye alibeba mimba zikawa zinatoka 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 zinatoka, akaja akabahatika akabeba mimba, hiyo mimba ikafika mwisho akajifungua vizuri. Bahati mbaya yule mtoto ana autism, ana mtindio wa ubongo.
Ndiyo.
Mtoto anahitaji special care. Kwa hiyo matukio ambayo alitakiwa kuyafanya akiwa na umri fulani, yule mtoto hawezi kuyafanya. Kwa hiyo yule mtoto ana autism. Sasa mama anauliza, je, nitapata tena autism? Lakini yule mama anasumbuka na matatizo ya magoti, matatizo ya jointi zake zinauma hatari sana. Baada ya uchunguzi wa kina, yule mama anasumbuliwa na rheumatism. Anasumbuliwa na ugonjwa unaitwa baridi yabisi.
Ndiyo.
Na hapo hapo chronic inflammation markers, viashiria vya athari ya sumu za vyakula katika damu iko juu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kumbe huyu mama ndo aliyemuexpose mtoto akapata mtindio wa ubongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mazingira ya mama yamemuathiri mtoto, mtoto akatoka ubongo wake tayari umeshaathirika, una delay, unachelewa kukua, unachelewa kumletea matendo ambayo katika umri wa miaka 3 mtoto anatakiwa kuwa anayatenda.
Ndiyo.
Mtoto anachelewa kuongea, mtoto anachelewa kusimama, mtoto darasani haelewi, mtoto, yote hayo yanatokana na afya ya mama. Kwa hiyo huyu dada anauliza sasa, je, ninaweza tena kujikinga vipi nisipate mtoto wa hivyo? Kwa hiyo yule mtoto sio kwa bahati mbaya, kuna kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye mwili. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwakinga watoto au tukapunguza hata idadi ya magonjwa ambayo yanatokea kwa watoto ambayo yanatokana na damu ya mama kuathirika na mtindo wa maisha.
Ndiyo.